AM Online TV.
Mume wangu alikuwa anaitwa Torota, alifia hapa. Mimi kwa kweli tangia afe naona ni unyanyasaji kila siku. Sijawahi kupata haki yoyote kwa mume wangu aliyekufa hapa. Mimi nashangaa, nasikia eti leseni na nyanyasa. Mimi mume wangu nitalipweje? Na mwanamume ameniachia watoto 10. Nitawatunzeje? Nitawafikeje? Mimi naomba Samia atutetee wanawake, kama si wanawake ambao tutampa kura. Tunaomba Samia atutetee wanawake tupate haki na wachimbaji na watoto wetu tuliofiwa na wanaume zetu tumeachiwa. Tufanyeje? Tutakuwaje? Mtoto wangu mimi.
Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu pamoja na kaka zangu watatu. Wamefia pale kwenye trencha, lakini mpaka sasa niko hapa navumilia kwa ajili ya kutafuta haki. Lakini hawa wenye maleseni wamekuja, wamekabidhiwa leseni, bado wanataka watunyang'anye hata zile 200. Haki za waume zetu na hao ndugu zetu tutazipata wapi? Kwani wasituruhusu tulencha tuendelee na kazi tulizoachiwa pale, tuendelee na kazi.
Kisha ndugu mwandishi wa habari, tumefika hapa, maduara yetu tulikuwa tunayafanyia kazi, leo hii tunaambiwa tulipe milioni 45 kwa maduara matatu, kana kwamba kila duara milioni 15. Hiki kitu kimetustua, kimetuchanganya, kimeleta taharuki. Baada ya hapo mheshimiwa, baada ya hapo ndugu mwandishi wa habari, kilichotokea sisi tukaona tufate utaratibu. Tukaondoka pale tukalalamika, tukaenda kwa mheshimiwa DC. Lakini sisi kilio chetu tunachoomba, sisi hatuna matatizo na waliopewa leseni kwa ajili ya kutusimamia. Wao ndio wanatengeneza vurugu kwa kutaka kutupora maduara yetu ambayo tulikuwa tunayamiliki kabla ya leseni. Hicho ndicho kinachotuchanganya mheshimiwa.
Lakini bado huku watu walialikwa, watu wameuza mifugo yao, wametumia gharama zao kwenda kule, wanaenda kushindishwa njaa, lakini watu wanafukuzwa.
Sana. Ikinabushu Gold Mine mpo, si ndio? Hebu nyosheni mikono. Mmekaza sana jamani, taratibu zinasema hivi: pamoja na kupewa leseni, shughuli mtakazokuwa mnafanya pale zinatakiwa kuzingatia kuingia mikataba midogo midogo ya watu wengine ambao ni wadau wenu pale. Mikataba hiyo ni pamoja na wale wanaojiita wenye maduara, si ndio? Yale maduara yale yalikuja kuwa minimized yakawa mangapi? Matatu, si ndio? Ni matatu, si ndio? Ni matatu. Hao wenye maduara hayo matatu ambayo RMO ameyabainisha pale, mnatakiwa angalau mwingie nao mikataba nao wanufaike kitu. Ambao wanajiita wamiliki wa maduara, hata kama walikuwa wanamiliki kinyume cha sheria, lakini mnatakiwa muwatambue, msifunge sana wala msikaze sana.
AM Online TV.